Hello wa Tanzania. Kuna watu wanahoji kwamba kwa nini hamkubaliani na hizi kauli za no reform kuhusika kwenye machafuko? Kwa nini hamkubaliani na vijana kununuliwa kuwa kuna ukweli? Sasa nataka niwaelezee kuwa kwenye taifa lenu ipo akili ya taifa. Sasa sijui kama unaijua akili ya taifa ni ipi, lakini hii akili ya taifa ambayo nakwenda kuifafanua hapa kwa ufupi tu, ina mahusiano mazuri na CIA, ina mahusiano mazuri na Mossad. Sasa twende tukaichambue. Nataka niongee kwa ufupi kama mtazamaji wangu mmoja aliniambia niwe naenda kwenye point haraka, video zisiwe ndefu. Leo nataka nifanye fupi lakini ambayo nahisi nitaeleweka. Twende tukasikilize akili hii ya taifa iko vipi. Nakwenda kuwafafanulia kwa ufupi sana. Hello ndugu zangu wa Tanzania. Nikisema akili ya taifa namaanisha kitu kinachoitwa Tanzania Intelligence and Security Service. Hiki kitengo bwana kina shughuli zake kama tano hivi. Lakini licha ya kuwa na shughuli hizi tano, kina mahusiano mazuri na vitengo vingine kama CIA, Mossad na wengine kama hao. Sasa namaanisha nini kuzungumzia hivi? Hawa watu wana kazi kama tano au zaidi, ila nitazungumzia tano kulingana na hali tuliyokuwepo nayo sisi kwenye taifa letu. Moja kabisa ni kukusanya taarifa za siri kuhusu vitisho vya usalama wa taifa. Ila maana vitisho vyote vile ambavyo vinaweza vikafanyika gizani, hawa mabwana ni jukumu lao kukusanya taarifa hizo na kuvitambua mapema kabisa. Namba mbili ni kuchambua taarifa za kijasusi ndani na nje ya nchi. Kwa hivyo humu ndani kama kuna vijana ambao labda wananunurika, hiki kitengo kina uwezo wa kugundua ni nini kinaendelea. Kuna vijana wanalipwa, wamekusanywa sehemu, wanafundishwa hiki na hiki, ni jukumu lao. Labda kama tu watakuwa wanapokea mishahara ya bure na hawatendi kile walichoajiliwa kwa sababu yake. Namba tatu ni kuishauri serikali kuhusu masuala ya usalama. Kwa hiyo kama wameshaona kwamba kuna vijana labda wamekusanywa sehemu wananunulika au kuna kitu fulani, wanaweza wakaishauri serikali wafanyeje na kuwahi mapema kuweza kuzuia. Namba nne, kugundua na kuzuia ugaidi, masuala ya kijasusi, mambo mengine na njama za kuiangusha serikali. Kwa hivyo kama Oktoba 29 kulikuwa kuna serikali ambayo sisi tunajua ilikuwa ni hakukuwa na serikali wakati huo, hata rais alikuwa mgombea, wao walitakiwa wajue wanaotakiwa kuiangusha hii serikali ni akina nani, na ikiwezekana wadhibiti mapema kabla ya tukio lenyewe kutokea ambalo limeenda kuteketeza na watu wasiokuwa na hatia, wale wanaoitwa waliofuata mkumbo. Lakini namba tano, kushirikiana na vyombo vingine vya usalama kama polisi, jeshi na vitu vingine kama hivyo. Asili ya hiki kikosi ilianza mwaka 1952, enzi hizo za mkoloni, ikiwa kama special branch ya polisi. Unaona? Baadaye iliundwa rasmi mwaka 1900 ilikuwa ni 96 nadhani, kitu kama hicho, ambao mpaka sasa hivi mkurugenzi wake wa kitengo hiki ni Bwana Mombo. Abubakar Mombo. Umeona bwana? Kwa hivyo kwa mantiki hii ya kuwa na kikosi cha namna hii na kinashirikiana na watu kama CIA na Mossad na nini, wana uwezo wa kugundua ni nani kule kwenye mataifa ya nje ambaye ana uwezo wa amedesign manunuzi kwenye taifa fulani ya kununua raia wa kuja kufanya matukio kama kweli ni mabeberu wa nje. Lakini huku ndani hawa jamaa wamesambaa kwenye maeneo tofauti tofauti. Yaani kikosi hiki kimesambaa kwenye maeneo tofauti, utakuta kwenye bodaboda, sijui washona viatu, mafundi viatu hao, wapika kahawa na maeneo mengine mengine mengi, hawa mabwana wamejaa mle. Sasa tujiulize kitu kimoja. Kama ni kweli wao ndio akili ya taifa, akili ya serikali, kwa sababu humu ndani ya hiki kikosi Kuna vyeo kama 8 hivi vikubwa vikubwa ambavyo vimejigawanya, yani kila cheo kina matawi yake, kina shughuli zake na kina watu wake, kimewasambaza nje ya nchi. Na hawa jamaa ni wananusa popote pale ambapo kuna tukio, wana uwezo wa kuribaini kwa haraka sana. Kikosi hiki kwa kifupi kinaitwa. Sasa tujiulize kitu kimoja. Wameungana na Mossad, wanashirikiana na Mossad, sio kuungana, wana ushirikiano na Mossad, wana ushirikiano na CIA. Ina maana wana uwezo wa kujua tatizo lililotaka kuidhuru Tanzania huko nje. Humu ndani wamejisambaza kwenye maeneo tofauti tofauti, wapo madriver taxi, mabodaboda, washona viatu, madaktari hospitalini, kwenye dini huko, wengine ni wachungaji, wengine ni nini. Tujiulize, tunawalipa hela hawa watu, kitengo hiki kinalipwa fedha, kimeshindwaje kutambua kwamba kuna vijana wananunulika sehemu? Kwa sababu mzazi mwenye akili timamu anapoona tabia mpya ya mtoto wake, kitu cha kwanza ambacho huwa anakifanya ni kumkanya kwenye hilo kwamba jamani wanangu, hili kundi hapa tumeligundua sio zuri kwenu, msicheze tena kwenye familia ile. Sasa hili kundi lilipata taarifa, ina maana lazima lipate taarifa mapema. Kama haliwezi kupata taarifa mapema, maana yake tunawalipa fedha bure. Lakini kama wanafanya kazi kwa uweredi kama huu ambao mimi nina ufahamu kwa mtiririko huo, tafsiri yake ni kwamba wanatakiwa kujua mapema kwamba kuna matukio ya kigaidi. Wanatakiwa kujua mapema kwamba kuna manunuzi ya vijana kuwafundisha kuingia kwenye machafuko mapema. Na swali ni je, kama walishagundua mapema, kwa nini walikaa kimya mpaka vijana wakanunulika wakaingia barabarani? Sasa kwa haya hapa ndiyo yanayofanya sisi tusiamini kwamba kauli za no reform no election ndiyo sababu. Ina maana kuna kingine ambacho kilikuwa sababu, mkakipuuza, mkakichukulia kawaida. Baada ya kutokea ndiyo mkaanza kuleta sababu za kwamba kuna vijana walinunuliwa. Taifa lenye huruma na watu wake lingekusanya vijana wote walionunuliwa, likawapa elimu ya kisaikolojia wasinunulike kwa maslahi mapana ya taifa lao. Watanzania, fungukeni akili, huu ni uongo. Hakuna mtu anaweza akaingia kwenye taifa hili kizembe. Taifa huko mipakani, nishawaambia mipakani kuna usalama mkubwa sana ambao hauwezi ukaingiza watu kwa staili hiyo. Msidanganywe. Mungu awabariki, tuendelee kusubscribe Nkobe TV.